Yale mambo anayoyasema, na anakwambia mambo ya oga, anakwambia nililota usiku nikaona kama utakufa. Unajua bibi yako anatayarisha jinsi yeye atakuua, sababu aliona kwamba utaoa mke mwingine. Nililota Yesu akanionyesha kwamba kule munjia kwenye utapita balisha kutega kule, watakuua kule. Anapima kukokota roho yako aitie ndani oga, kisha nakwambia napenda nikuombee yale mambo mabaya asikupate, lakini utafanya kitu fulani, utaleta makuta fulani, kisha nipate kutabiri. Makuta unaleta wanatabiri, kumbe ni nabii wa uongo ulikutana naye. Huku makanisa yetu kule, walimu ambao wanatufundisha wanasema leta moja ya kumi. Niliona mhubiri mmoja anasema angalia maenvelope, mimi nitaenda kuwa na waombea nyinyi wote. Envelope hii ni ya $100, mwenye ataingiza ndani pesa ya $100, mimi pastor nitaenda kwake kunyumba nimwombee. Hii ni ya $50, mwenye ataweka ndani pesa nitatuma batiakre bangu kwenda kumwombea kunyumba. Hii ni ya $20, mwenye ataweka ndani nitalala kwangu kunyumba niombe, mimi pastor nimwombee. Hii ni ya $10, ba diakre bashemasi bangu njo batakuwa bako na muombea, lakini hawataenda kwake. Donc maombi nayo balishaifanya mo madegre. Na unaona wanaume na wanamke benye kuwa na mali wanazileta sha ili wapate pesa. Lakini Yesu amesema hivi, Luka sura 12 mstari wa 32 amesema uzisheni mali mnazokuwa nazo. Ni mafundisho ya Yesu. Ndio vile kanisa inapasha kutembea. Mali mnakuwa nazo, alisema Yesu anafundisha, enyi kundi ndogo msiogope. Mali munazo muuzishe, mutoe pesa kwa wamaskini ili wapate nao kula na kushiba. Ni vile Yesu amefundisha. Alisema msiogope kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ninyi ufalme. Uzeni vitu vyenu, toeni sadaka, mjifanyie mifuko isiyochakaa na hazina isiyopunguka katika mbingu, pahali asipoweza wizi kukaribia wala nondo kuharibu. Vendez ce que vous possédez et donnez l'argent aux pauvres. Ni mafundisho ya Yesu Kristo. Siku moja Yesu alikutana na mwanaume alikuwa tajiri, akamuuliza Yesu, nifanye nini nipate ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia ni kushika amri zangu. Kijana akasema amri nilishazishika zote. Yesu akamwambia hivi, mali uende uuzishe wapatie maskini. Yesu akumwambia uzisha mali uniletee. Maana wahubiri wengi wa leo ni vile wako na hubiri, unasema TV yako, televizio yako uzisha, mali yako uzisha, ulete kwangu kwa pastor na mimi nitakuombea. Me Yesu langashe yake anasema muuzishe, enda uuzishe mali uko nayo upatie wa maskini, kisha ukuye unifuate. Ni mafundisho ya Yesu Kristo. Ni vile mitume walitumika nao. Wakati Yesu anapanda mbinguni na waacha, bakachagua bale bashe, nitawatenga kama vile mchungaji atengavyo kondoo na mbuzi. Benye batakuwa kwa upande njala, mukanipa chakula. Yesu hatasema kwa sababu mlijenga kanisa ya mzuri muingie, hapana. Lakini nilikuwa na njala mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkanipa cha kunywa, nilikuwa na ugonjwa, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkaja kuniona, na nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Je, eske Yesu alisema kwa sababu mliimba mzuri muingie? Ni hapana. Alisema kwa sababu mlihubiri bien? Hapana. Kwa sababu mlitoa mali mingi? Hapana. Kwa sababu mlijenga kanisa ya mzuri? Hapana. Lakini walimuuliza hivi Yesu, ni siku gani tulikuona una njala, una kiu, uko mgeni, umgonjwa, uko kifungoni, Tukakusaidia. Yesu akawaambia, wakati ule mulisaidia ule ambaye alikuwa na umaskini wa chini ya wengine, kumbe ni mie mulisaidia. Ile njoo kazi kanisa ilipasha kufanya. Moja ya kumi njoo sadaka na zaka ndani ya kanisa hazikalage za pasteur. Kama mukanisa ya kwenu ile mali ni ya pasteur, alishaka tembea kinyume na mafundisho ya Yesu. Ile mali inapasha kuwa ndani ya mikono ya shemasi, diakre, na yeye ndiye anapasha kuangalia wagonjwa.